Kuna Simba wa Kanairo ndani ya nyumba manze. Just before turuke gedhaa, I wanna introduce to you nashinda hata kumuita former governor. Unakaa kama bado ni governor wa Kanairo, unajua nijua zile vitu yofanya na pia ni good deeds ambassador. Kwanza mimi kutambua sana juu ya one thing, good deeds ambassador. Karibu sana Mwesh Mike Mbuvi Sonko kwenye Ghetto Radio.
Asante sana Kanairo, saseni.
Kofiti.
Niko poa, ndio hiyo.
Aha. Yeah. Tuambie kidogo, unajua watu wameongojea sana hii show. Walikuwa wanajua utamocalize through leo. Tuambie kidogo, kwanza tuanzie na hali vile iko, the state of the nation.
Kwanza kabla niendelee, itabidi huwa unanipanga show za weekday.
Aha.
Unajua jana ni siku ya kudunda, siku ya kupiga masherehe.
Aha.
Sasa ilibidi masherehe.
Aha.
So naambia fans poleni kwa kuchelewa.
Aha.
Pia Ghetto Radio management poleni kwa kuchelewa.
Aha.
Next time I'll be on time.
Haujachelewa Mwesh, kwa sababu ilikuwa tuanza saa 3 mpaka saa 5 na sasa hivi dedicate this time to you na direct to mambo za Kanairo.
Yeah. Yes.
Nacheki mayouth wa Kanairo manze sasa hivi wanatamani sana, wanatamani sana, wanatamani sana, wanatamani sana tungerudi back in the days.
Yes.
Ni nini iendi poa ama nini inaenda poa?
Nafikiri kwanza unajua leadership ni kila kitu.
Aha.
Ukiwa kiongozi kwanza lazima ujali wale watu wamekuweka kwa kiti, ulete leadership chini mashinani.
Aha. Aha. Aha.
Ndio naona wakati yangu nilikuwa felt kila mahali.
Yes.
Si Kanairo peke yake, Kenya mzima.
Aha. Yes.
Kusimama na wananchi, mayouth, na unaona sasa kuna uongozi mbaya, especially Kanairo.
Yes. Aha. Yes.
Youth wamesahaulika.
Aha.
Okay, kidogo wale Green Army wanaonekana onekana wakifagia fagia, but big number ya our young people wamesahaulika, wametupwa.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha.
Wao sana sana utaona wakiitwa wakati ya campaign, campaign ikiisha wanatupa kando.
Yes. Aha. Yes.
Lakini uongozi yangu ilikuwa different.
Yes.
Mimi nilikuwa na rank wananchi kila mahali. Kumbuka tulikuwa na zile monthly clean up za every month, naita maambassador, tunaenda ground, na tulikuwa tunazunguka Kanairo yote, wards yote.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Vijana walikuwa hata kama hatukuwapea job wote, but walikuwa na benefits kwa kila njia.
Aha. Yes. Yes.
Yes.
Haya, before tudonjo next hour, hapa hivi tuko na Gen Z manzenu wacheki Kanairo ndio wakanare sana. Ingekuwa ni time yako, Gen Z ungewa handle aje?
Unajua hii ilikuwa ni kama time bomb.
Aha.
Hii
Na ulikuwa umeonea 18?
ilikuwa nimeonea 18.
Aha.
It is their time.
Yes.
Unapata ile finance bill ambayo ilileta ingori yote.
Aha.
Ikianza proposal kwa marally, kwa mikutano, mimi nilikuwa against it.
Aha. Aha.
Nilikuwa nikiikataa. Nikaenda kwa Makina Obinna Show nasema hapana.
Aha.
Harsh taxes kwa wananchi ni noma.
Aha. Yes.
Na ndio hiyo noma ikakuja ikaipuka.
Aha.
So mimi so far our young people wamefanya job poa.
Yes.
Kwa sababu hii mambo ya
Aya, una big up Gen Z?
kabisa kabisa kawaida yangu
Eh? Eh? Hawajasema kusalimia kidogo.
ukifuata, mimi si mtu wa kusalimiwa. Mimi ndio wa kusalimiana. Mimi ni janjeze.
Eh?
Mimi ni janjeze.
Eh? Buta Gen Z.
Mimi ni janjeze.
Aha.
Kwa sababu hata ukiangalia majunia wangu wengi ni ma Gen Z.
Aha.
Sisi ni watu tulianza hii life mapema.
Aha. Yes.